Tarehe 2 mpaka tarehe 6 Machi mwaka 2020 nchi yetu ya Tanzania imeshiriki katika mkutano wa 63 wa Kamisheni ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Duniani CND uliofanyika Vienna, Austria. Nchi yetu ikiwa mwanachama, tulipata nafasi ya kipekee kuelezea namna nchi yetu inavyopambana na dawa za kulevya. Kutokana na jinsi ambavyo tunapambana, Umoja wa Mataifa uliweza kutupa nafasi pekee pamoja na baadhi ya nchi katika nchi 130, tulikuwa nafikiri kama nchi 17 ambao tuweze kuelezea ni jinsi gani ambavyo tunapambana na nyenzo tunazotumia na namna tunayotumia katika mapambano ya dawa za kulevya. Mkutano huu ambao una nchi wanachama 130 hukutana kila mwaka mwezi Machi jijini Vienna nchini Austria kujadili masuala mbalimbali ya udhibiti wa dawa za kulevya duniani na kutengeneza miongozo ya kudhibiti na kupambana na dawa hizi. Katika mkutano huo, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC kupitia Kamisheni ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya CND limeipongeza Tanzania kwa jitihada madhubuti katika kudhibiti na kupambana na tatizo hili la dawa za kulevya. Jitihada hizo madhubuti za nchi yetu katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2020 zimeleta matokeo chanya katika mapambano ya dawa za kulevya. Pia ujumbe wa Tanzania ulioshiriki katika mkutano huo ulipata nafasi ya kipekee pia kuonana na katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC Bi Ghada Fathi Warri, ambaye kipekee kabisa alipongeza serikali hasa hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa juhudi zinazozifanya katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya, ambapo alisema Tanzania ni moja kati ya nchi chache barani Afrika zilizofanikiwa kupunguza upatikanaji na uhitaji wa dawa za kulevya pamoja na kupunguza madhara yanayosababishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Vile vile mkuu huyo alipongeza nchi yetu kwa kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kuweza kutekeleza mikakati minne ya kupambana na dawa za kulevya kwa uwiano ulio sawa. Ndugu waandishi wa habari, mikakati hiyo kwanza ni kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya, upatikanaji wa dawa za kulevya, kupunguza madhara yanayosababishwa na dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya, na pia ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika kukabiliana na tatizo hilo. Tatizo hili si kwamba tunapigana sisi peke yetu, tunashirikiana na nchi mbalimbali na taasisi mbalimbali za kimataifa, na ambapo kwa pamoja kila taasisi zinaandika taarifa yake, ambapo mdau wa taarifa hizi ni shirika hili la Umoja wa Mataifa. Ndugu wanahabari, mafanikio haya yamekuja kutokana na juhudi ya serikali ya awamu ya tano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya marekebisho makubwa ya sheria kwa kutunga sheria ya kudhibiti kupambana na dawa za kulevya, sheria namba 5 ya mwaka 2015 na mabadiliko mengine ya mwaka 2017. Aidha, kwa upande wa Zanzibar walifanya mabadiliko ya sheria mwaka 2019. Pamoja na kuwa na ukanda mrefu wa bahari na ukubwa wa mipaka, Tanzania imeimarisha udhibiti wa mipaka yake kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kufanya operesheni za pamoja ambazo kwa kweli zimeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa na mpaka hali tunavyoona sasa hivi ilivyotulia. Kutokana na mafanikio hayo, mwaka 2018 shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya UNODC liliipa Tanzania heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa kwa wakuu wa vyombo vinavyopambana na tatizo hili, ambapo ulifanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Aidha, taarifa ya UNODC ya mwaka 2019 ambayo ni shirika mama, hakuna msemaji mwingine anayejua mwenye taarifa za dawa za kulevya. Mwaka 2019 ilifafanua bayana kwamba Tanzania imefanikiwa kupunguza kwa asilimia 90 ya uingizaji wa dawa za kulevya hususan heroin Zilizokuwa zinaingia kupitia ukanda wa bahari. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa pamoja na vitengo vyake lina utaratibu wa kutoa taarifa za kila mwaka juu ya mwenendo wa tatizo wa dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio makubwa, kwa masikitiko makubwa sana, kuna baadhi ya magazeti na baadhi ya vyombo vya habari wanaichafua nchi yetu kwa kuandika taarifa ambazo si sahihi, hazifuati utaratibu, hazikuandikwa kitaalamu kwa kufuata tasnia na zinaharibu tasnia ya habari. Na unashangaa hata waandishi kwamba I'm sorry, lakini nasema kwamba inasikitisha na kuona jinsi gani ambavyo wanataka kuharibu tasnia ya habari. Taarifa hizo zilielezea kwamba zisizostahili kuhusu udhibiti wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kimataifa, nchi yetu imekuwa ni nchi ya mfano wa kuigwa, kwani hata nchi za Uganda, Msumbiji na Norway ziliomba kujifunza kutoka kwetu. Tulipokuwa kwenye kikao Austria, baada ya presentation ya pepa yetu, nchi nyingi zilikuja kuomba na kujifunza. Wengine waliomba taarifa yetu, wanakutuliza mnafanyaje na meweza katika muundo wenu kudhibiti. Nchi kama Norway walituomba na tukawa na kikao nao waweze kujifunza kwetu kutokana na muundo na jinsi ambavyo tulifanikiwa na ripoti zetu ambazo zinaonekana ndani katika Umoja wa Mataifa. Ndugu wanahabari, gazeti la East African toleo namba 13/23 la tarehe 7 mwezi wa tarehe 7 mpaka 13, gazeti hili lilitoa habari zinazohusu kwamba Tanzania ndo hub katika, yani ndo sisi wasambazaji wakubwa. Lakini cha kusikitisha, hili gazeti imetoka tarehe 7 mpaka 13, lakini gazeti mama Citizen, gazeti mtandao, tarehe 6 Machi liliandika taarifa hiyo kuhusu Kenya. Na sisi baada ya kufuatia na wadau wenzetu wa Marekani ambao shirika lilotajwa, kwa masikitiko makubwa wasema taarifa hiyo haikuwa sahihi na taarifa halisi ilikuwa inahusu baadhi ya nchi na Tanzania ilikuwa imesifika, na ni taarifa ambayo ni ya muda mrefu. Lakini kwa makusudi taarifa hii, na nitawapa kopi wote, taarifa hii ilihusu Kenya. Lakini cha ajabu, kesho yake gazeti mama The East Africa ikabadili yote iliyokuwa inahusu Kenya yakawekwa Tanzania. Na tarehe 8 gazeti mtandao Citizen na wenyewe wakarudi tena kuiharibia Tanzania kwa kufuata taarifa hizi za mwanzo za kutoka The East African. Kwa ndugu wanahabari, nyinyi ni kioo cha jamii. Ni tasnia ambayo tuna karamu yenu inaweza kuleta utulivu na karamu yenu inaweza kuleta maafa. Kwa hiyo tufuate taratibu. Alafu cha ajabu sasa, bahati mbaya mimi sio mwandishi wa habari, lakini taarifa hizi nitawapa kopi, hazikufuata utaratibu, zimebezi upande mmoja. Hawakupata nafasi ya kuja kutuhoji sisi, je, upande wetu tunasema nini? Kwa kweli inasikitisha, imeichafua nchi, imechafua mamlaka. Lakini tukumbuke tunapoandika hii ni vita, na hii vita inaweza kaja nyumbani kwako, atakuja mwanao, atakuja mke wako, atakuja ndugu yako. Kwa tusifanye mzaha kwenye hii vita. Napenda kuwakumbusha wanahabari, ninyi ni nguzo muhimu kama nilivyozoea kuzungumza, nguzo muhimu sana katika jamii. Kazi yenu ni kutoa habari inayoweza kutoa matokeo hasi ama chanya kwa jamii. Ni muhimu kuwa makini katika uandishi wa habari. Ni vema kutumia vyanzo vya uhakika na kuzingatia maadili ya uandishi. Mamlaka ya kudhibiti kupambana na dawa za kulevya kwa mujibu wa sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5 kifungu namba 72 ina wajibu wa kutoa taarifa sahihi kwa jamii ya Watanzania. Wakati wote milango iko wazi. Nimekuwa nikipigiwa simu na waandishi hata kama ni usiku, wanataka ufafanuzi, lakini pia nimekuwa nikiwashirikisha katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe tena waandishi, hasa wenye mapenzi mema, tumieni mamlaka yenu iliyoletwa kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama dhidi ya vita hivi. Tusitumie mzaha, tusitumike kuichafua nchi yetu. Mamlaka iko wazi tayari wakati wote kutoa ushirikiano kama nilivyosema, hususan kuwapatia taarifa zilizo sahihi, na baadhi ya taarifa zilizo sahihi mnaweza kuzipata katika tovuti ya mamlaka. Nafikiri katika taarifa tutakayowapa mtazipata. Na taarifa za dawa za kulevya kimataifa kupitia tovuti ya shirika la Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu.
Nafikiri wale wanakuwa na taarifa sahihi, lakini taarifa za kuokoteza na kupanga kwa kweli imetia aibu sana, hasa kwa ndugu zangu magazeti mtandao Citizen na gazeti mama The East African, ambao ni wadau wakubwa. Tulitegemea kwamba ni watu ambao wangeweza kutusaidia na kuielimisha jamii, lakini baadhi ya waandishi wao, sidhani kama ni wote, lakini baadhi ya waandishi wao waliweza kuandika habari za uongo, na inasikitisha. Na niombe waandishi wengine tusifate hivyo. Tuko kwa ajili ya kujenga nchi na kupambana na dawa hizi. Ndugu wanahabari, mamlaka inawashukuru kwa ushirikiano wenu mlionyesha kwa kuitikia wito kwa wingi, na naomba mielimishe jamii, mieleze ukweli. Na katika kuandika ukweli nitaomba kopi, mtapata kopi za ukweli uko wapi. Na niwaombe tena hawa wenzetu waliopotoka waache. Tuiunge mkono serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.